Kwa hiyo Mwarabu, unataka kuniambia wewe ulienda mpaka katika ule mto, lakini cha ajabu haukuiona maiti ya mkeo, si ndivyo?
Ndiyo, nilikwenda hadi katika ule mto, lakini sikuikuta maiti ya mke wangu. Na nikwambie kitu kimoja tu, siwezi kukubali maiti ya mke wangu ipotee hivi hivi.
Mimi labda nizungumze kitu kimoja Mwarabu. Unajua sisi ni wakubwa eh? Na umri umeenda. Alafu kuna baadhi ya vitu unaweza ukasema labda vile Mungu hanitakii yaliyo mema mimi kwa upande wangu. Lakini haya mambo mengine tunayataka wenyewe wanadamu. Yaani wewe umeshaambiwa katika huu mto hautakiwi uende ukachote maji. Wewe kama mtu mzima na unalijua. Kwa hiyo sosi ya haya matatizo wewe ndio sababu Mwarabu. Kitu gani kimekufanya uondoe ngwangwala zako uende mpaka katika ule mto ukachote maji, ihali ya kuwa unajua kabisa kwamba hairuhusiwi? Hivi uliwaza nini Mwarabu? Alafu leo hii unakuja unatulalamikia sisi kama vile hatuna akili, au unatuona sisi ni watoto sijui. Una akili sawa sawa ndugu yangu?
Sasa Kibonge Mayele, wewe unadhani mimi ningefanyaje? Eh? Ikiwa unatambua kabisa kijiji chote hiki tunategemea ule mto. Na kibaya zaidi sasa, mke wangu alikuwa kwenye hali mbaya. Unadhani mimi ningefanya nini? Eh?
Wewe usijitetee wewe. Wewe unafikiri mimi sina matatizo? Au unafikiri katika hiki kijiji wewe peke yako ndo una shida, wengine hawana shida? Hata mimi na ya kwangu na vitu kibao ambavyo natakiwa nivishawishi au nivitumie kupitia ule mto, lakini siwezi, lazima nifuate protocol na utaratibu wa kijiji. Wewe umekurupuka, alafu unakuja kusema oh, sisi nitafanya maamuzi magumu. Hayo unayazungumza wewe, na kaa ukijua hicho ambacho nakisababisha hakuna mtu yoyote ambaye atakusaidia. Nisiwe mnafiki katika hili. Umeyabananga mwenyewe, inabidi wewe mwenyewe uyamalize.
Mimi nadhani wewe umeshaungana nao, na ndio maana wewe haupo upande wangu mimi. Sasa ama zao ama zao, siwezi kukubali mke wangu apotee hivi hivi. Nitaondoka na kichwa cha Mwinyimkuu.
Hayo ni ya kwako, yani hayo ni ya kwako, na hicho ambacho nakitafuta mama yangu, nisiwe mwongo, utakipata. Huu ndio ukweli, hakuna atakaye kuacha. Kama unajivunia misuli yako hiyo, utafeli. Tupo hapa, fanya ambacho nakiweza, tupo hapa. Mimi ndo nakwambia.
Eh.
Si unaniambia mimi nimeungana nao? Sawa, na nitaungana nao kweli. Mshenzi wewe. Wewe kumbe una adabu wewe. Chizi wewe. Fanya sasa.
Karibu mama.
Mwenye mkuu, kumbuka siku zote moto hauzimwi kwa moto, bali moto huzimwa kwa maji. Na siku zote mwenye kilanga huwa hapewi pole.
Unamaanisha nini mama yangu?
Hivi unaweza kuniambia mtoto wangu aliko? Kwa maana ana siku ya tatu tangu aende mtoni hajarudi.
Wacha. Tatizo lenu nyinyi sio waelewa. Nilishawaeleza juu ya ule mto na maagano tuliyowekewa. Haruhusi mwanadamu yeyote kwenda kwenye ule mto, lakini nyinyi mnakaidi. Siku zote mkaidi afaidi mpaka siku ya Idi. Na mimi sijui mtoto wako alipo.
Sawa, lakini tutaishi kwenye hichi kifungo mpaka lini? Sasa naomba unisikilize kwa makini.
Asiporudi nyumbani mwanangu, utaujua uchungu wa leba upoje.
Vanessa. Nini mdogo wangu nini?
Dada, nakufa.
Nini shida mdogo wangu, niambie nini shida?
Dada.
Unataka nini?
Maji.
Maji. Nisubiri. Ngoja nikaangalie ndani maji. Maji hamna kitone. Mdogo Vanessa. Nisubiri sawa? Ngoja niende kwa Loyo nikakuletea maji sawa? Nisubiri mdogo wangu. Mwenye mkuu, naomba unisaidie. Mdogo wangu ana hali mbaya sana na hata sijui nafanyaje.
Anasumbuliwa na nini?
Kiu cha maji kimemkamata na nyumbani kwetu hakuna hata tone la maji. Na ndio maana nimekuja nyumbani kwako, kama kuna maji unisaidie nikampatie.
Kidawa, hata mimi hapa ndani sina hata tone la maji. Na hivi ninavyozungumza na wewe nimetokea Mtobajini, lakini majibu niliyopewa kule yameninyong'onyesha hata mimi. Anasema ya kwamba watu wamevunja agano, na ndio maana haya yote yanatokea. Na amenipa masharti, lazima wafe watu watano, na ndio maana kila mwana himaya anashikwa na kiu cha maji. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, naomba uvumilie, mdogo wako atarudi katika hali yake kama kawaida.
Hapana, haiwezekani mwenye mkuu. Siwezi tena kushuhudia mdogo wangu akiteketea, ingawa maji najua wapi yanapatikana.
Koro kutanta mantetere, unataka kufanya nini?
Kwenye hili tena mwenye mkuu, siwezi kuwa mvumilivu na siwezi kuendelea kuvumilia.
Nisikilize, usithubutu kwenda mtoni kuchota maji, utampoteza mdogo wako.
Hiko hakiwezi kutokea kwa kuwa yeye sio Mungu na wala yeye si chochote hapa. Najua mdogo wangu hatopoteza maisha kwa sababu ya hayo maji. Nitajua nini cha kufanya.
Mama Amina. Mama Amina. Mama Amina. Muda wote uko wapi? Amina yuko wapi naye?
Ni masaa matatu sasa toka nimtume mtoni, hajarejea bado.
Umemtuma mtoni? Wewe unajua matatizo ya mtoni wewe. Mama Amina, nini unachokifanya wewe? Au umeamua kumpoteza mwanangu sasa? Unataka kumtoa kafara? Mtoni mshaambiwa watu wasiende. Watu wasifike eneo la mtoni. Sikiliza nikwambie. Kitendo ulichokifanya naomba usikirejee tena.
Kosa langu kitu gani mimi? Si atarejea tu yule mtoto ikifika muda.
Ah, atarejea. Au usimtume tu yule mtoto. Matatizo ya mtoni tunayajua? Au huyajui wewe? Sikiliza nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kumtuma mtoto mtoni.
Hivi wewe mwanamume uko vipi? Ningekuwa simpendi mtoto wako ningempa chakula, angekuwa nakaa hapa. Mbona unapenda kunisema vibaya mara yote? Eh? Ukifika muda atarejea. Na maana mimi naenda nikamtoe kafara au?
Kama ungekuwa unampenda usingemtuma aende kule. Sasa nakwenda kumtafuta mwanangu. Kama asipopatikana utaondoka wewe humu ndani.
Kutoka hapa sitoki, iwapo vyovyote na iwe. Kila ninachokifanya kibaya, kila ninachokifanya kibaya. Ah.
Mwinyi mkuu, katika watu ambao wanafuatilia falsafa zako ni mimi. Katika watu katika hiki kijiji ambao wanakuheshimu ni mimi Mwinyi mkuu. Na ukiona hata hii minazi madafu ndani yanakuwa hayana maji, basi ujue hiyo ni kazi yangu mimi. Na toka usiku wa manane napanda juu ya minazi, nashusha madafu na kunywa maji mimi kama mimi, lengo na madhumuni kwa ajili ya kujistiri au kujitetea na afya yangu. Lakini kuna vitu hapa mimi sivielewi. Wewe umetoka hii njia hii, na hii njia ni njia ya mtoni Mwinyi mkuu. Hii imekaaje? Hebu nifafanulie katika hili, kwa sababu haya mambo yamejitokeza baada ya wewe utawala wako. Yaani ulivyoanza kutawala wewe tu katika hiki kijiji ndio kukaja mambo mengi, mara ya maji msifanye hivi, mara sijui msikate kuni huku, yaani vitu ni vingi. Sasa katika hiki ambacho nimekiona, mimi ni mtu mzima bwana, sisi wote ni wakubwa. Hebu nifumbue macho, nitoe matongotongo, hii imekaaje? Manake sije ikawa sisi tumelala usiku, alafu mwenzetu unatoka unakwenda unakunywa maji, alafu ukija hapa unasema msiende mtoni, msinywe maji. Hebu jaribu kunielekeza katika hili, maana mimi binafsi sielewi hapa, kwa sababu katika maisha yangu yote tangu nizaliwe, hata hizo za Ramadhani unafunga kuanzia asubuhi mpaka saa 12:30. Baada ya hapo kidini, yani hiyo kidini inaruhusiwa kunywa maji kifungua kinywa. Sasa binadamu gani ambaye anaweza akakaa ndani ya siku 3-4 bila kunywa maji? Ni yani mwana wa nyai huyo? Hebu niambie.
Mayele, umetumwa?
Hapana, mimi sijatumwa, lakini sijaikawa wewe ndio unatutumikisha Mwinyi mkuu.
Na ndio maana nikataka kuyajua haya yote, wala sio kwa ubaya. Ni katika mtu ambaye anakuheshimu na pia anakusikiliza. Mimi ni miongoni mwa wafuasi wako. Kwa hiyo naomba chonde chonde, hebu nifumbue macho katika hili nijue. Mimi ni mtu mzima, najua kila kitu kibaya na kizuri, na ukiniambia siwezi nikatangaza. Kama ni siri basi iwe hata siri ya uba. Hebu niambie hii imekaaje?
Hii imekaa vibaya na bado haijatulia. Mayele, nikwambie tu, usipende sana kuwa mdadisi mdadisi, ila kama utataka kujua kila kitu ambacho kinachoendelea, njoo nyumbani.
Mimi nije nyumbani kwako?
Ndiyo, na usije ukarudia tena kupita hii njia, maana hii njia wanapita watu walioruhusiwa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Katika watu ambao wanakusikiliza kama nilivyokuambia ni mimi. Kwa hiyo kama nimekuelewa, nilikuwa na ombi moja. Unajua mimi ni binadamu na nyongo yangu, kuna mahala itafika nitachoka. Kwa hiyo sitaki nizungumze mengi nikaonekana na boa. Mimi nimekuelewa na nyumbani nitakuja, wala hakuna shida.
Mbona hai hai, kuna nini?
Amina.
Amina amefanya nini tena?
Amina amedondoka. Na jinsi nilivyomuona inaonekana amepoteza maisha.